Jambo la kutaya dhikrayati ya wazee wetu, watu ambao kwamba wamefanya kazi, husnul ahdi min al-iman. Mashara alhadhirin, mumeyasikia, mumetondoa tondoa hapa na pale, na kama lau kungekuwa na wakati, kila mtu hapa amjua Said Ali, kila mmoja ana mchango wake kwa Said Ali. Tulipokwenda kuzika, Alwalid anaambia, akaniambia, angalia watu wote hawa, wote hawa wamekuja kwa sababu ya Said Ali. Wote hawa wamekuja kwa sababu ya Said Ali. Kuweni na makarimu al-akhlaq. Hakuna nyumba ambayo kwamba hakuingia Said Ali ndani ya Amu. Hakuna mahali Mombasa ambapo kwamba hakuingia. Hakuna hafla yoyote akialikwa, iwe ni popote, atakwenda Said Ali. Na bali elimu yake ilikuwa kubwa sana sana. Alipokwenda Hijaz, watu waliinua mikono wote, kina Said Abdul Qadir Sagaf, wasema Mufti Sawahili jambo ila indana. Said Ali ni mauhibu Mungu aliompa, na alimpa kama alivyosema Saleh, Mwenyezi Mungu akitaka kukutuza, Ibrahim alitaka kutuzwa, akaambiwa yeye atapewa kijana Halim, atapewa kijana Alim, kwa sababu amemtumikia Mwenyezi Mungu. Na watu katika walomtumikia Mwenyezi Mungu kwetu sisi, mbele ya Habib Saleh, mbele ya Said Ahmad bin Sumeti, hakuna. Wameisomesha elimu, wakaieneza elimu, wakafanya, wakaonesha akhlaki, wakazunguka na watu, wakawafundisha watu. Huyu ni kijana cha Said Ahmad Badawi. Said Ahmad Badawi ni kijana cha Habib Saleh. Huyu ni mjukuu kwanza Habib Saleh. Siku 40 Habib Saleh yeye amtukua yule kijana, alimfukuza kanwa yeye, akausota ulimi wa babu yake Habib Saleh. Akamsomesha yeye, akamwambia Badawi, msomeshe kwa bidii huyu. Akasoma, zikasomeka, akasoma kwa mashekhe wote Amu. Na kila asomacho hakishiki tena kile kitabu. Hakuna kitabu akasomesha ati kisha akaja akakifungua kile kitabu akusomesha. Vitu vyote kwa moyo. Katika wanazuoni kwetu alohifadhi Irshad Ibn al-Muqri ni Sheikh al-Islami na Sheikh Abud bin Zahrani na Said Ali. Mwenyezi Mungu alimpa mauhib ya kielimu ni ajabu. Alitambuliwa na kila mtu. Rahisi rahisi wewe utambuliwe na Said Muhsin bin Ubaidillah Sagaf. Hadhramuti watu wengine yeye alikuwa hawatambui. Alipokuya hapa, watu wote wampelekea kasida, Said Ali ameandika, lakini akaogopa kumpelekea, kisha akamtilia, akampa, akaiangalia, akaambia hii itaingia na akhawati zake. Barua zote zilizotungwa alizirudisha zote isipokuwa Said Ali. Elimu yake ilikuwa kubwa sana, kisha akafanya kazi kubwa sana. Ndiye mtu wa kwanza kutengeneza manhaj ya madaris. Zamani ilikuwa hakuna madrasa za kusomeshwa, ilikuwa watu wakisoma majumbani na misikitini. Kwa amri ya Habib Saleh akamwambia fanya utakavyo, akafungua madrasa ya kwanza Lamu. Amewasomesha ndugu zake wote na amewayea wote. Walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Na amewasomesha wasiokuwa ndugu zake wote, abu mzima amewasomesha. Akatoka kwa amri ya Habib Saleh kuya hapa Mombasa. Mombasa kulikuwa hakuna madrasa hata moja. Ikafunguliwa madrasa ya kwanza, Madrasatul Falah. Sheikh Abdullah Al-Husni ndo alikuja kumchukua, kasomesha wanafunzi wengi sana. Unguja watu wakaona kwamba ile dawa aliyoifanya Lamu na aliyoifanya Mombasa, na sisi tunataka mtu kama Said Ali, na ambapo wao wana watu tele kule. Lakini akenda ukawa kumefunguliwa madrasa, kwa sababu Said Ahmed bin Smeti aliweka kitu kizuri sana kwa Waingereza. Watu walikuwa hawataki skuli kabisa, kwa sababu wasomeshao skuli walikuwa ni mapadhiri na misalaba. Sasa watu kwa boycott skuli, hakuna nini. Said Ahmed bin Smeti wale wazungu wakamwendea akamwambia, namna gani hawa watasomeshwaje na hawa? Lazima muweke skuli tusome Qur'ani kwanza, watoto wahifadhi Qur'ani kwanza, kisha ndio waingie kwenye mabadi fiqh na hadithi na nini. Akapanga manhaji kabla hajafa, ile manhaji ikawa yatengea kabisa. Wakati wa Uingereza ikaja mpaka huku kwetu ile taathiri ya Said Ahmad bin Smeti. Sisi tumesoma skuli 1960s tukihifadhi 40 Nawawi secondary school, tukihifadhi juzu ya Amma secondary school, tukisoma lugha ya Kiarabu tena ya kuandika na kutranslate kwa Kiarabu na kutranslate from Arabic to English, ndio ilikuwa form 4 wakati huo. Zote hizi zililetwa na Said Ahmad bin Smeti. Sasa Said Ali Badawi alipokwenda Unguja akafungua Muslim Academy, watu waliosomesha pale ni moja ni Khalil mwenyewe ameniambia, mufti wa Oman. Hata tulipowako Turki tukaenda kumwamkia, nikamwambia mufti huyu ni mtoto wa Said Ali, akafurahi sana. Nilikuwa na Ustadh Mohsin, akambusu kitu, akamwambia babako mwalimu wangu na nini na nini. Tulikuwa kwa pamoja Muslim Academy. Walimu walioko pale ilikuwa ni Said Omar Abdallah, walimu walioko pale ni Sheikh Suleiman Al-Alawi. Basi na wote namna hiyo. Said Ali akapewa ruhusa akaja zake Mombasa, akaja zake Lamu. Mtoto wake ambaye kwamba ndiye ameinukia na yeye, huyu ni Bahsan. Mamake Bahsan ni mtoto wa mwenye Darusi, amelelewa na mwenye Darusi, akasomeshwa na mwenye Darusi, akasomeshwa na Habib Ali, na yeye na ami zake hawakupitana. Alwalid ni mkubwa wake kwa miaka 4, mzee Mwenye ni mwaka mmoja na nusu, Said Hasani miaka 2 na kitu. Wote wameinukia pamoja, wameanza kusoma kwa mwenye Badawi, na wote wakasoma kwa Said Ali na wakasoma kwa Bamwenye Said Muhammad Adnani, na kijana chake huyu ndio akashika ule mwendo wa mwenye Badawi vile vile. Bahsan ikawa yeye mwadhini wa kwanza yuko msikitini, ataswalisha, atamaliza uradi, kisha atatoka, atakwenda nyumbani, atarudi, atasomesha darasa mpaka saa 2. Atatoka, atakwenda nyumbani, saa 4 atasomesha tena, adhuhuri atasomesha, baada al-asri atasomesha, baada al-maghrib atasomesha, na baada al-isha atasomesha. Maisha yake kwenda hivyo, na ndiye mtu aliikuza sana riadha kwa sababu ya istikama. Alikuwa na istikama hali ya juu. Kule kusomesha ni kitu mbali na ile kulea ni kitu mbali. Waweza kuwa wewe wasomesha, lakini watu hawaathiriki na masomo yako, kwa sababu wewe maisha yako wa kuona nde ni vipi. Lakini Bahsan ikawa kadaman ala kadam, amekaa kama vile mwenye Badawi alivyokuwa, na yeye ndo alompata mwenye mwaka ule ule 54 mwenye ndio alikufa, na yeye alikufa 54 years of age. Lakini huendi mahali popote ulimwenguni usisikie hakuna mwanafunzi ambao kwamba amesomeshwa na Bahsan. Amesomesha sana na elimu yake ikenda sana, na hii ndiyo tarika yetu. Msingi wa tarika yetu ni elimu na aurad na dhikrayat. Ikiwa hatutahudhuria katika majalis ilmu, hakuna cha tarika. Tarika jina tu, tarika sikuliwa pilau bwana. Tarika ni kufuata. Said Ali Badawi alikitoka hapa akiingia Muheza, akitembea Tanzania nzima kila mahali. Sasa yeye ilikuwa mwenyewe namna yake ilikuwa ndio namna ya dawa, makarimul akhlaqi, maneno yake ameleta taathiri kubwa sana. Tumekwenda Somalia 1970, tukaingia Mogadishu, tukapelekwa kwenye msikiti ambao kuna wanazuoni husomwa Irshad Ibn al-Muqri kwa moyo. Faraji Bwana Mkuu ni mmoja katika wanafunzi wa Mwenye Badawi, anambia hiki kitabu mimi Said Ali anisomesha miaka 30, hata sikisi tena. Watu wote wakasema no, itakuwaje?
Hawezi kumuuliza Alhabibi. Ambia kuingia imepigwa dori namna ile, husomwa kama juzu ya Qur'ani ya faslu kwa faslu. Alhabib mwenyewe mpiga habwa yake na tasbihi yake, kasoma ikisikilia kwake, alishuka nayo, utaona usoma Suratul Fatiha. Na mtu ananiambia mimi amenisomesha miaka 30 iliyopita na hayakifungua kitabu hiki. Angalia ile bongo lake alivyokuwa. Watu wakaona ni maajabu. Ametunga kitabu Mullatul Awwab, ametoka Amu kwa Said Muhammad Adnani kumwaga, akampa tasbihi ampe Habib Omar. Bas akifika Nairobi, Unguja, wakaenda kwa Habib Omar. Habib Omar kitu cha kwanza alimwambia, tasbihi yangu i wapi? Akamwambia, nimesahau, nitakupa nyumbani. Akamwambia, nimesikia umetunga Mullatul Awwab, mbona hukuletea na mimi? Iko nyumbani, nitakuletea. Basi anambia tukitoka, namwambia mzee, vipi wewe ile kitabu unaambia Mullatul Awwab umekisahau Mombasa, vipi utapekea? Ambia tamwandikia kingine. Ha? Anambia ameketi baada ya lishai, amekiandika kitabu bado kutoka mwanzo, hana hakukopi mahali, ashakihifadhi kile alichokiandika. Basi akiandika mpaka alfajiri ashakimaliza kitabu.
صلوا على النبي.
Hii ni uzito wa ile fahamu yake, uzito wa elimu yake. Asubuhi kwamba namna gani, ambaye tayari shamwandikia Alhabib. Kenda Alhabib akateka, ameenda kusumbua wewe. Akamwambia hakunisumbua Habib. Akampa ile Mullatul Awwab, akampa na tasbihi yake. Huyu ni mtu na kujionesha hajioneshi. Ukiingia kwa swala ya Aliyan pale, kulikuwa na watu wazima wameketi, wangoja Alhabib atoke. Sharif Haddad yuko pale, Sharif Said yuko pale, watu wakubwa wote wako pale. Basi naye atangia, wataketi ile hata nyuni aweza kutua kwenye mabega yao, ile heshima wapeanao kwa wao. Na akitokea Habib Omar utawaona kama zijondi. Na hii zile adab na tarbia walizipata kutoka kwa wazee. Akiambiwa kitu dakika kutoa khutba, mwenye akimwambia dakika ni 20 Said Ali, basi mpaka amekufa yeye Said Ali, kila akitoa khutba dakika ni 20, zile alivyosema mwenye. Allahumma anfa'na bibarakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fi dunya wal akhirah.
صلوا على النبي.
Abud, awsil.